Hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, karibu katika pitio siku ya leo, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2023. Mimi naitwa Anna Twegale na hapa mezani kwangu kuna magazeti kadhaa. Kuna gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Habari Leo gwiji la habari Tanzania, gazeti Uhuru na gazeti Mwanaspoti. Mwananchi siku ya leo linasema mabalozi kikangoni, Rais Samia washukia kwa kutotekeleza wajibu ipasavyo, huku msomi wa diplomasia akibainisha mahali wanapokwama. Habari inapatikana ukurasa wake wa 4. Sakata la Dr. Slaa na Mwabukusi, ngoma bado moto na serikali ya charuka. Habari inapatikana ukurasa wake wa 4. Dola ya paa ikivunja rekodi na uhaba tishio, shilingi 2470 ni thamani ya dola moja ya Marekani dhidi ya shilingi hadi kufikia jana jioni. Haya, habari inapatikana ukurasa wake wa pili. Janga la ajira, maelfu ya watu wasubiria michongo. Hii ni jarida la uchumi, inapatikana ukurasa wake wa 14. Kesi ya mke wa bilionea Msuya, mnyukano wa wakili shahidi kuhusu DNA, habari ukurasa wake wa 8. 9 wasomewa mashtaka 441 ya kuipa hasara NBC, habari inapatikana ukurasa wake wa 4. Hili ni gazeti Mwananchi na linaonekana hivi ukurasa wake wa mbele hapa siku ya leo. Na chana gazeti Mwananchi sasa na kusomea gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, nasema serikali yaanika sababu kukamatwa Dr. Slaa na wenzake. Wakili adai Dr. Slaa anashikiliwa Mbeya, mawakili 100 kuwatetea mahakamani. Habari inapatikana ukurasa wake wa pili. Rais Samia afichua dosari za mabalozi. Habari inapatikana ukurasa wake wa 3. Filimbi yenye damu yaibua jambo, kesi dada bilionea Msuya. Habari inapatikana ukurasa wake wa 4. Marefa wa Tanzania ni bora nje ndani shida. Habari ukurasa wake wa 24. Afrika iwekeze katika utafiti mbegu asilia ni habari inapatikana ukurasa wake wa 4. Dola ya mauzo ya madini nje hazirudi nchini ni habari inapatikana ukurasa wake wa pili. Gazeti hili Nipashe na linaonekana hivi ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe inasema Samia akerwa na utendaji mabalozi, aagiza kazi kwa matokeo, wawe na mpango kazi. Habari ukurasa wake wa pili. Muundo wabadilika na masomo yaongezeka, mtaala mpya msingi. Habari ukurasa wake wa pili. Waliokamatwa wasihusishwe uwekezaji wa bandari, anasema Nape. Habari ukurasa wake wa 7. NMB HCL kushirikiana malipo ya tiketi. Habari inapatikana ukurasa wa 7. Shahidi azidi kufunguka mauaji dada wa bilionea Msuya. Habari ukurasa wake wa pili. Serikali TEF TAMWA walaani waandishi kushambuliwa. Habari ukurasa wake wa 7. Na Royal Tour yapaisha mapato utalii wa ekolojia kwa asilimia 129. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kama linavyoonekana hapa katika ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Na chana gazeti Habari Leo sasa na kusomea gazeti Uhuru ukweli daima, inasema Rais Samia akemea vitendo vya uzembe, atoa kauli wakati akiwaapisha mabalozi aliowateua hivi karibuni, awanyoshea kidole wale wasiotekeleza majukumu. Habari inapatikana ukurasa wake wa pili. Rais Mwinyi aahidi utafiti zaidi uvunaji maji ya mvua. Habari ukurasa wake wa pili. Na pia fafanua kukamatwa kwa Dr. Slaa. Habari ukurasa wake Wa 20. Kasi uwekezaji Tanzania na China. Hii habari inapatikana ukurasa wake wa 6. Katiba mpya suala la kila Mtanzania, anasema Dr. Ndumbaro, habari ukurasa wake wa 3. ATCL na NMB kushirikiana utoaji huduma kidijitali, habari ukurasa wake wa 5. Kizimbani tuhuma kuisababishia benki ya NBC hasara ya bilioni 4.7, habari inapatikana ukurasa wake wa 19. Mwenyekiti UWT Taifa ataka jumuiya kuanzisha miradi, habari inapatikana ukurasa wake wa 8. Na gazeti Uhuru ukweli daima linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Na mtazamaji wa Jibu News TV, baada ya kukamilisha habari za kitaifa, twende kwa wadhamini. Nikirejea nitakusomea habari za kimataifa, maoni ya wahariri pamoja na habari za michezo na burudani.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, tumerejea tena katika sehemu ya pili ya pitio, na moja kwa moja naanza kusomea habari za kimataifa. Gazeti Nipashe linasema wanachama upinzani wakamatwa Zimbabwe, habari kutoka Zimbabwe. Viongozi ECOWAS njia panda Accra, habari kutoka Ghana. Mazungumzo yanahitajika kumaliza mapigano Sudani, habari kutoka Sudani. Mwanajeshi Marekani aomba hifadhi nchini Korea Kaskazini, ni habari kutoka Korea Kaskazini. Hizo ni habari za kimataifa. Nakamilisha hivyo na sasa nakusomea tahariri za wahariri. Nipashe inasema wazo la RC kufungwa kamera shuleni vyema liungwe mkono. Hayo ni maoni ya mhariri gazeti Nipashe. Kwa upande wa gazeti Mwananchi siku ya leo, mhariri anatuambia kwamba NGO zinazoharibu maadili zimulikwe. Anasema wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali NGO kuwa yatumie vizuri fedha za wafadhili badala ya misaada hiyo kuchangia kuharibu tabia katika jamii ni muhimu ukawekeza mkazo na msisitizo. Wito huo ulitolewa na mwenyekiti wa bodi ya mashirika hayo nchini Mwantumu Mahiza wakati akizungumza na viongozi wa NGO juzi kuwa taasisi zao zijitathmini kama zinastahili kuendelea kuwepo kutokana na elimu na shughuli yanazofanya. Maria ameeleza mengi hapa na mwisho anatuambia kwamba kwa kutambua kuwa mashirika haya siyo ya kibiashara na hayaanzishwi ili kujipatia fedha au faida yoyote zaidi ya kuisaidia jamii husika, usiwepo mwanya kwa wanaotoa fedha ili yajiendeshe kuweka masharti yoyote ambayo yatawaumiza wanufaika. Anamaliza hivyo mhariri gazeti Mwananchi. Habari Leo siku ya leo, mhariri anatuambia kwamba usimamizi imara ASDP 2 umepaisha sekta ya kilimo. Haya, hilo ni gazeti Habari Leo. Uhuru ukweli daima, mhariri anasema kwamba Rais Dr. Samia aungwe mkono kulinda amani. Hilo ni gazeti Uhuru. Na kwa upande wa gazeti Mwanaspoti siku ya leo, mhariri anatuambia kwamba ligi imeanza vyema isitibuliwe. Nakamilisha hivyo tahariri za wahariri na sasa nakusomea habari za michezo na burudani. Mwanaspoti nasema mtihani wa Robertinho ni habari inapatikana ukurasa wake wa 3. Haya, Hafizi na Musonda wawekwa kikao, habari inapatikana ukurasa wake wa 4. Onana ajibu mashabiki, habari ukurasa wa 4. Mtibwa inataka rekodi, habari ukurasa wake wa 3. Ukurasa wa 20 nasema ni kufuru kwamba superstar Neymar ametoa masharti mazito kabla ya kukubali dili la kwenda kukipiga Al Hilal ya Saudi Arabia, huku mojawapo ikiwa anunuliwe magari 8 ya kifahari, imeelezwa hivyo. Habari hii kwa urefu kabisa inapatikana ukurasa wake wa 20 gazeti Mwanaspoti kama linavyoonekana hivi, na ukurasa wake wa mbele kadhalika.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, baada ya kukusomea habari za michezo na burudani, sasa bado nataka nikukumbushe kwamba gazeti lako Jibu la Maisha liko mtaani likiwa na habari kede kede. Moja ya habari hapa inasema kwa hali hii njaa ya piga hodi. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Askofu Zakaria Kakobe ajifungia, habari ukurasa wake wa 6. CPCT laja na mikakati kupeleka uinjilisti Tanzania, habari ukurasa wake wa 10. Yafahamu magonjwa yasiyoambukiza, habari ukurasa wake wa 10. Miezi 6 Bwana Yesu ikiwa ni sehemu ya 3. Huu ni ushuhuda endelevu. Askofu Mwingila awavaa wanaume wategemezi kwa wake zao, habari ukurasa wake wa 13. Gazeti Jibu la Maisha kama linavyoonekana hapa ukurasa wake wa mbele. Na kwa habari hizo, mtazamaji wa Jibu News TV, asante kwa kututazama. Sisi tunafikia tamati. Mimi naitwa Anna Twegale na nyuma ya kamera hapa yuko mwenzangu Azizi Mlangwa. Asante.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.